بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Safar mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita babu man sabba ad-dahra faqad adha Allah, ay haythu wasafahu bisifati an-naqs, mwenye kuutukana wakati basi amemudhi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa amemnasibishia sifa ya upungufu, sababu wakati ni dharf, ni sehemu ambayo hufanyika matukio, na anayekadiria yote yanayojiri katika ule wakati ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati unapoutusi wakati ukasema kwa mfano wakati huu umelaaniwa, wakati mbovu huu, wiki hii ni wiki ya majanga, au mwezi fulani ni mwezi mbovu kabisa, mambo mabaya yote hutokea katika mwezi fulani. Yote haya yaingia katika hukumu ya kutusi na kuutukana wakati, jambo ambalo amelikataza Allah subhanahu wa ta'ala. قال وفي الصحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه، في الصحيح أي في صحيح البخاري، عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تعالى، نهيني حديث قدسي، الله سبحانه وتعالى سمع: يؤذيني ابن آدم، يؤذيني أي يتنقصني، anitia udosari na upungufu mwanadamu, aninasibishia mimi upungufu huyu mwanadamu. Yasubbu dahra ay yadhumuhu wa yalumuhu inda almasaib allati tanzilu, au simanga wakati na kuulaumu kwa misiba na masaibu yanayompata. Kuna baadhi ya watu wakipatwa na mitihani wanasibisha yale mitihani yao na wakati. Kwa ikiwa kwa mfano amepatwa na jambo fulani ambalo la muudhi, tukisoma Qur'an nenda kule nyuma hapo, alafu tusome kule nyuma kabisa, sauti isifike hapo. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ataja wale, si hapo nyuma kabisa ya msikiti, hapo tutakusikia kelele. Chukua kitu kwa nyuma kabisa. Yasubbu ad-dahr ay yadhumuhu wa yalumuhu 'inda al-masa'ib allati tanzilu, Wakati mwingine mtu aweza kupatwa na matatizo ukamwona aanza kuutukana wakati huu, wakati umelaaniwa. Leo ni juma ngapi leo? Juma fulani. Ndio maana naona napatwa na matatizo kwa sababu leo ni siku fulani. Ukaona mpaka yale masiku pia yaitwa kwa majina mabaya, Black Friday, sijui kitu gani. Na mashia wao hawakubali chochote kina 10, tarehe 10 kadha ama siku ya 10, kwa sababu ya hadithi al-ashara al-mubashsharuna bil janna. Kwa hivyo hawapendi namba 10, sababu wale 10 ambashiriwa pepo. Pamoja na kuwa hili jambo ni lazima liwe, huwezi kuiruka tarehe 10, huwezi kuiruka namba 10. Lakini wako watu namna hii, kwa wao tarehe 10 ni siku ya nuksi kama wanavyoitakidi, na wengine waitakidi Jumatano kuwa ni siku mbovu, na wengine kama sikukosea waitakidi tarehe 13, kama sikukosea 13 au nambari 13. Ile tarehe inapofika 13 basi waona ni siku mbovu, ina masaibu, waitusi ile tarehe, ile siku waitusi. Na mengi mengi katika haya yafanyika, mengi sana yafanyika. Watu wayatamka hawajui kuwa wanachokitamka ni dhambi katika madhambi yanayomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo tuwasikia wengi katika watu wakisema huu wakati mbaya sana, huu wakati si wakati mzuri. Lakini ni kama alivyosema al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, au abiyati zinazonasibishwa kwa Imam Shafi'i ambazo jana tulizitaja, naibu zamanana walaibu fina, sisi twatia dosari zama zetu, lakini aibu tunao sisi. Wamali zamani aibun siwana, na zama hazina aibu yoyote isipokuwa ni sisi ndio aibu. Kwa mtu asifanye jambo hivi pengine labda akateleza akakosea kisha akaanza kuutusi wakati. Na kuna wengine hutafuta sababu kazi fulani ya kuifanya, kwa sababu leo ni siku fulani, wakati wa leo wajua si mzuri, kama unazungumza maneno kama hayo. قال الله تعالى يؤذيني ابن آدم يسب الدهر وأنا الدهر، أي صاحب الدهر ومدبر الأمور التي ينسبونها إلى الدهر. Mimi ndiye mwenye kumiliki wakati, mimi ndiye mwenye kupanga yale mambo yanayotokea katika ule wakati. Kwa hivyo Allah ndiye anayeyapanga yote yale ambayo wao wayanasibisha kwa wakati. Kwa mambo maovu yanayotokea watu wakasema ni kwa sababu wakati ni mbaya. Si kweli, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kumiliki ule wakati na yale yanayojiri katika ule wakati. Na sote tuamini alqadar, wa an tu'mina bilqadari khairihi wa sharrihi. Kwa iwe ni khairi iwe ni shari, anayekadiria nani? Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio wakati. Anayekadiria ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu bila kujua yeye au kwa kujua akitusi ule wakati ni kama aelekeza yale masimango kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa yuwajua na yuwakusudia kufanya hivyo, basi hapa ataingia kwenye kufuru wal iyadhu billah, kwa sababu yuwajua anayemtusi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wale ambao huzungumza wakati bila wao kukusudia kuwa mkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, basi hao waambiwa kuwa wamefanya dhambi katika madhambi ambao watakikana wajiepushe nayo. Wa ana ad-dahru uqallibu al-layla wan-nahara Bilmuaqabati bainahuma wama yajri fihima min khairin wa shar. Kule kwenda kwa usiku na mchana anayepeleka ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yale yanayojiri ndani yake katika kheri na shari anayepeleka ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakuna jambo linalotokea katika huu ulimwengu ambalo halitaki Allah subhanahu wa ta'ala, na huku ndiko kuiamini qadara. Fa inna Allah huwa ad-dahr, ay huwa alladhi yujri fihi ma aradahu min khairin wa shar. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayepeleka yale anayoyataka katika huu wakati, iwe ni khairi iwe ni shari. Hapa fi riwayatin la tasubbu ad-dahr fa inna Allah huwa ad-dahr. المعنى الإجمالي للحديث: يروي الرسول صلى الله عليه وسلم عن ربه عز وجل أن الذي يسب الدهر عند نزول المصائب والمكاره إنما يسب الله تعالى ويؤذيه بالتنقص. Mtume صلى الله عليه وسلم apokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala hadith qudsi, kwa yule anayetusi na kuusimanga wakati pale anaposhukiwa na masaibu na mambo ambayo ni yenye kuchukiza kwake yeye, ukweli wa mambo ni kuwa amtusi Allah subhanahu wa ta'ala na kumuudhi kwa kumnasibishia upungufu. لأنه سبحانه هو الذي يجري هذه الأفعال وحده، وسبب الله سبحانه وتعالى peke yake ndiye anayepeleka vile vitendo vinavyotokea katika ule wakati, yeye peke yake ndiye anayepeleka. Wadahru inma huwa khalqun musakharun, na wakati ni kiumbe Allah subhanahu wa ta'ala amekidhalilisha, ndani yake ndiyo kwatokea haya matukio. Wa zamanun tajri fihi alhawadithu biamri Allah ta'ala, ni zama ambazo ndani yake hufanyika haya matukio kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu alhadithi lilbab anna fihi anna man sabba ad-dahra faqad adha Allah au tanaqasahu. Munasaba wa hadithi hii kutajwa katika mlango huu ni kuwa ndani yake tunaona kuwa mwenye kuutukana na kuutusi wakati amemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana tanaqasahu, amemnasibishia upungufu Allah subhanahu wa ta'ala, wala hafikii kumdhuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kule kumnasibishia upungufu Allah subhanahu wa ta'ala ndiko anakufanya. Ma yustafadu min alhadith: awalan tahrimu sabbi ad-dahr, uharamu wa kuutusi wakati. Ni haramu mtu kuutusi wakati, na tulitaja jana faida kuwa anaitakidi kikweli kuwa ule wakati ndio una uwezo wa kufanya mambo wala si Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ataingia kwenye kufrun akbar, kama walivyokuwa kitakidi ad-dahriyun, wale wanaosema waqalu ma hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa ad-dahr, wakanasibisha yale matukio kuwa ni wakati ndio unaopeleka, wakati ndio unaopeleka, na hapa ni kufrun akbar. Ama yule ambaye autusi ule wakati kwa masaibu yanayompata wala haitakidi kuwa wakati ndio wenye kupeleka mambo, basi hapa tusema hii ni kufrun asghar, Haimtoi mtu katika Uislamu. Kwa mtu atakikana ajiepushe na jambo kama hilo, au ni dhambi katika madhambi makubwa ambayo atakikana mtu ajiepushe na. Mtu aweza kuona ni lafdhi ndogo tu, aona kusema wakati mbaya sana, yaona kitu kidogo tu amekizungumza, lakini ni maneno makubwa sana, ni maneno yanayomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. ثانيا وجوب الإيمان بالقضاء والقدر، واجب وكيامين القضاء والقدر، wajibu wa kuamini qadara aliyoipanga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu amepanga kheri inayotokea katika ulimwengu, kadhalika na shari, na ile shari ameipanga kwa hikma kubwa aijua yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna shari yani kunasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndani ya ile shari pia kuna nini? Kuna kheri ameikadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakuna shar mahadh, yani moja kwa moja ni shari, la, ndani ya kile unachokiona wewe ni shari, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ndani yake kheri. Mtu aweza kusema kwa mfano jambo la kufur, je, Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria kufur? Naam, Allah amekadiria yote haya. Hii shari watu wanaoiona Allah amekadiria, lakini kwa hikma kubwa sana ndani yake. Hakuna anayejua siri yake isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini huwezi kusema kuwa kuna jambo lafanyika katika huu ulimwengu kinyume na anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, la, haiwezekani. Kinyume na wanavyoitakidi Mu'tazila. Mu'tazila wao waitakidi kuwa kiumbe aumba mwenyewe vitendo vyake, bimaana yawezekana mtu kufanya kitu ambacho Allah hakitaki. Kwa hivyo shari wao wasema anaoiumba ni kiumbe mwenyewe, na hawa ni katika Qadaria ambao ni mfano wao ni kama mfano wa Majus, ndio wakaitwa Majus hadhi al-umma. Sababu Majus wao waitakidi kuwa kuna Mungu wawili, kuna Mungu wa kheri na Mungu wa shari. Mungu wa kheri ni Mungu wa nuru na mwangaza, na Mungu wa shari ni Mungu wa giza. Yani kule kwenye shari kuna Mungu wake na kuna kheri, kuna Mungu wake anayeumba ile kheri. Wao waitakidi miungu wawili. Na hawa Qadaria wao waitakidi miungu wengi, hata wawashinda wale, wawashinda Majusi. Kwa nini? Kwa sababu wao waitakidi kuwa kila kiumbe chaumba mwenyewe kitendo chake. Sasa wamethibitisha wangapi wanaumba? Hata si wawili hao, wanathibitisha wengi sana wanaumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo itikadi potofu mpaka wafikia kuitakidi wao kuwa Allah hajui jambo mpaka lifanyike. Yani angalia bid'a zinavyompeleka mtu mpaka kufikia wapi, mpaka kuitakidi kuwa Allah hajui, waliyadhu billah, mpaka lile jambo lifanyike. Likifanyika ndio Allah yajua kumbe jambo fulani lilikuwa lifanyike, waliyadhu billah. Ta'ala Allahu amma yaquluna 'uluwan kabira. Si itikadi ya Qadaria, wallahu almusta'an. Ni itikadi potofu ya kukanusha qadara. Na hawa walitoka tangu wakati wa uhai wa baadhi ya masahaba, miongoni mwao ni Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Na Ibn Umar ndio akataja hadithi aliyopokea kutoka kwa baba yake Umar al-Khattab radhiyallahu anhu inayojulikana kama hadithu Jibril. Alipokuja Jibril kumuuliza maswali Mtume sallam, katika maswali aliyomuuliza alimuuliza kuhusu nguzo za iman, akataja watu'mina bilqadari khairihi wa sharrihi. Ibn Umar akasema, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Ibn Umar iko katika mikono yake, lau watatoa mfano wa mlima Uhud dhahabu, sadaqa lillah, Allah hatawakubalia kutoka kwao hatta yu'minu bil qadar, mpaka waiamini qadar. Na akawatangazia wale waliomuuliza, mkiwaona hao watu fa akhbiruhum anna ibn Umar bari'un minhum wa hum buraa'u minhum, mtakapowaona hao watu waambieni kuwa Ibn Umar yuko mbali na wao na wao wako mbali na yeye, amejitenga na wao kabisa, akajitenga na hao watu wa bid'a, kajiweka mbali kabisa na wao. Hakuna mtu alimwambia ushawapa nasaha bana Ibn Umar bana, wewe wasema tu uko mbali na wao, ushawapa nasaha. Ushaona watu wa hikma za kuuza viazi vya karai. Mimi naziita hizi hikma za biashara ya kuuza viazi vya karai na bajia. Unajua ile ndio lazima ujipendekeze ili watu wanunue. Hizi hikma za uongo uongo hizi za kutaka kuvunja ule ukuta walbaraa min ahli albid'a, wa watu kujiweka mbali na ahli albid'a, utawasikia wakizungumza maneno kama haya. Kwani yeye alivyozua ile bid'a hakuuliza yeye wanaovioni wa sunna kuwa hii ni sawa ama si sawa mpaka azue? Hasa tizama hawa watu ambao wanaishi na masahaba, masahaba wako hai, wanafunzi wa Mtume sallam, watu ambao wanachukua ilmu moja kwa moja kutoka kwa mdomo wa Mtume sallam. Wewe uenda ukaitakidi kitu bila kuwauliza, useme tu Allah hajui jambo mpaka litakapotokea, waliyadhu, maneno machafu makubwa kama haya. Kisha watarajia Ibn Umar aseme kuwa basi waiteni hapa, nataka kuzungumza na wao niwasikie. Tangu na mwanzo hamjaitakidi hilo jambo, nyinyi mmelitoa wapi? Kwa nini hamkuuliza wanaojua mpaka mkaitakidi hivyo? Masahabu walikuwa wakali sana dhidi ya watu wa bid'a, sababu walifundishwa hivyo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walijua ile athari mbovu inayotokea katika bid'a, wal billah. Lakini leo utaambiwa mbona ushakaa na yeye, ukae na yeye na mtu yuko quarantine kule amewekwa, hatakikani ukaribie. Wewe waona ana maradhi kisha utaka kukaa na yeye, atakusikiliza mwanzo unayozungumza. Wao washasema, ahlul bid'ah wasema wazi wazi, waacheni wale waseme mpaka wachoke, sisi tuitakidi hivi hivi. Si juzi juzi mliambiwa hivyo. Sasa waseme mpaka wachoke. Yani ni kama mwajisumbua tu, msikataze mambo ya bid'a wala msikataze mambo ya shirk, sababu sisi hatubadiliki, tubakie hivyo hivyo. Sasa kukiwa kwa pombe, watu wanwa pombe, watu wazini, ndio watu wasizungumze kuhusu zina, wasizungumze kwa kuna pombe ni haramu, sio? Kwa sababu si watu wote wanaoacha. Ma ala rasuli illa albalagh. Ikiwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam ambao ni wabora wa viumbe, Allah awaambia nyinyi hamna isipokuwa kufikisha. Kaifa man huwa dunahum, wale walioko chini ya mitume watakuwaje? Kwa hiyo hili jambo la kutusi wakati lafungamana na upungufu wa imani ya kuamini qadar. Thalithan, anna ad-dahra khalqun musakharun, ule wakati ni kiumbe Allah amekiumba na akipeleka anavyotaka yeye. Rabi'an, anna al-khalqa qad yu'dhuna Allah bitanaqqus wa la yadhurrunahu, viumbe waweza kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumnasibishia upungufu ambao hana Allah subhanahu wa ta'ala upungufu wa aina yote, lakini hawamdhuru chochote Allah subhanahu wa ta'ala, bali wajidhuru nafsi zao wenyewe. Wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Huwezi kufikia kumdhuru Allah. Innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni walan tablughu naf'i fatanfa'uni, enyi waja wangu hamwezi kufikia kunidhuru mkanidhuru mimi, wala hamwezi kufikia kuninufaisha. Kwa hivyo kile unachokifanya katika kheri hakimnufaishi Allah subhanahu wa ta'ala, bali manufaa yake yarudi kwako wewe. Na kile unachokifanya katika shari, usidhani kuwa walitoa upungufu wowote katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala Hauwezi kufikia kumdhuru wala kumnufaisha. Madhara yatakurejelea mwenyewe na manufaa ni yako wewe mwenyewe. Wallahu almusta'an. Babu tasammi biqadhi alqudati wa nahwi insha Allah ta'ala. Hiyo ndio itakuwa mlango utakaofuata katika darasa itakayokuja. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.